Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza ongezeko kubwa la zawadi hadi kufikia dola milioni 50 kwa yeyote atakayesaidia kukamatwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Utawala wa Trump unamtuhumu Maduro kuwa mmoja wa wauzaji dawa za kulevya wakubwa zaidi duniani, akihusishwa moja kwa moja na magenge ya kihalifu yanayosambaza cocaine iliyochanganywa na fentanyl kuingia Marekani. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na mwanasheria mkuu Pam Bondi, alieleza kuwa chini ya uongozi wa Rais Trump, Maduro hatatoroka mkono wa sheria. Atawajibika kwa uhalifu wake wa kusikitisha dhidi ya binadamu na usalama wa taifa letu. Maduro alishtakiwa kwa mara ya kwanza mwaka 2020 katika mahakama ya Manhattan wakati wa muhula wa kwanza wa Trump kwa makosa ya narcoterrorism na njama ya kusafirisha kokaini nchini Marekani. Hapo awali, Marekani ilitangaza zawadi ya dola milioni 15 kwa kukamatwa kwake. Utawala wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden ulipandisha kiwango hicho hadi dola milioni 25. Lakini sasa chini ya urais wa Trump tena zawadi hiyo imeongezwa hadi kufikia dola milioni 50, ikiwa ni moja ya zawadi kubwa zaidi kuwahi kutolewa na Marekani kwa kiongozi wa taifa. Licha ya shinikizo la kimataifa, Maduro ameendelea kushikilia madaraka baada ya uchaguzi wa mwaka 2024 ambao umegomewa na mataifa mengi yakiwemo Marekani, Umoja wa Ulaya na baadhi ya nchi za Amerika ya Kusini. Mataifa haya yametaja uchaguzi huo kuwa wa udanganyifu na kumtambua mpinzani wa Maduro kama rais halali wa Venezuela. Mwezi uliopita, serikali ya Trump ilifikia makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Marekani iliwaachia raia wa Venezuela waliokuwa wamezuiliwa, huku Venezuela ikikubali kuwapokea wahamiaji wake waliokuwa wamefukuzwa Marekani chini ya sera mpya ya uhamiaji ya Rais Trump. Mara baada ya makubaliano hayo, White House iliruhusu kampuni ya mafuta ya Marekani Chevron kurejea kuchimba mafuta nchini Venezuela baada ya kuwa imefungiwa na vikwazo. Makubaliano hayo yamezua mjadala mkali, hasa baada ya mmoja wa Marekani waliorejeshwa kuwa ni Dahoud Hanid Ortiz, mwanajeshi wa zamani aliyewahi kuhukumiwa kwa mauaji ya watu watatu nchini Hispania mwaka 2016. Ortiz aliwasili Texas pamoja na Wamarekani wengine 9 waliotambuliwa na mashirika ya haki za binadamu kama wafungwa wa kisiasa waliokuwa wakizuiliwa nchini Venezuela. Pam Bondi alieleza kuwa serikali ya Marekani imefanikiwa kutaifisha mali za thamani ya zaidi ya dola milioni 700 zinazohusishwa na Maduro, zikiwemo ndege mbili binafsi. Aliongeza kuwa takriban tani milioni 7 za cocaine zilizokamatwa Marekani zilitoka moja kwa moja kwenye mtandao wa biashara haramu unaomilikiwa na kufadhiliwa na Rais Maduro. Aidha, Bondi alimtuhumu Maduro kwa kushirikiana na genge la hatari la kihalifu kutoka Venezuela linaloitwa Tren de Aragua TDA, akisema Maduro anatumia mashirika ya kigaidi ya kimataifa kama TDA kuingiza ghasia na uhalifu ndani ya Marekani. Ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wetu wa taifa. Hata hivyo, wataalamu wa usalama wa sera za kimataifa wamesema kuna ukakasi kuhusu madai hayo. Ripoti ya Washington Post mwezi Aprili ilieleza kuwa Baraza la Kitaifa la Ujasusi la Marekani liligundua mawasiliano ya kiwango cha chini kati ya serikali ya Maduro na genge la TDA, lakini hakuna ushahidi kwamba genge hilo linaongozwa au kufadhiliwa moja kwa moja na rais huyo. Mtazamaji wa Zone Media, hatua hii ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza zawadi nono ya kufikia dola milioni 50 kukamatwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro kufuatiwa na tuhuma za kusambaza dawa hatari za kulevya nchini Marekani, ikiwa ni makosa ambayo ameyafanya takriban miaka 5 sasa katika nchi ya Marekani. Sasa tuone mwisho wa siku jambo hili litakuwa vipi kufuatia zawadi hii kuweza kuongezwa kwa kiasi kikubwa. Tufuatilie hapa hapa kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.